Juu ya baba yake, kama vile Bwana leo wametamka mbele ya kanisa na mbele yako Bwana ya kwamba watamlea mtoto huyu katika maadili yako, ndivyo Bwana nami ninasimama ya kwamba nikinena baraka kwa ajili ya mtoto huyu. Mtoto huyu amebarikiwa, mtoto huyu amezingirwa na uwepo wako, kwamba neema yako ya kiungu Bwana itakaa pamoja na mtoto huyu, ya kwamba Jehova chemichemi ya baraka katika ndoa hii, mahali popote Bwana palipokuwa na mavurugano, mfalme mwema, mtoto huyu Jehova awe ndiye chanzo ya baraka, awe ndiye chanzo ya baraka katika kazi ya mama yake, awe chanzo ya baraka katika kazi ya baba yake. Wazazi hao Bwana wasipungukiwe na jambo lolote kwa ajili ya mtoto huyu na kwa ajili ya jamii yao nzima. Asante mfalme mwema, kwa sababu utayatenda hivyo kwa ajili ya utukufu wako. Pokea sifa Bwana na upokee shukrani kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen. Tunaweza kuketi. Haleluya. Hajafika, tuongezeni makofi. Jackson ni mmoja wa rafiki zangu ndio nao washirika wote vijana nini, yani kwangu ni marafiki kwa sababu tunaongea vizuri, tunapatana, na tangu aje kuwa pamoja nasi tumeendelea vizuri, na mambo mengi ya kwake amekuwa akinijulisha. Sasa muda ulifika akanijulisha kwamba alienda mahali akachokoza mtu, akachokoza. Akamuuliza ulimchokoza vipi? Basi akaniambia ambia hivi mpaka akaelewa. Na nashukuru Mungu, tumekuwa tukishauriana, akitaka kwenda kwa ule msichana namwambia haya, shikana na fulani na fulani, nendeni. Baba Kristo yuko wapi? Morris Mzomba. Mzomba pamoja na Pastor Habel ndo walikuwa wa karibu sana kwa huyu ndugu Jackson, ndo walimpeleka kwa introduction, wakaenda kwa mahari mara ya kwanza, wakaenda kwa mahari mara ya pili, mpaka wakaniletea barua ya consent, barua ya kibali kutoka kwa wazazi kwamba wafanye mipango yao ya harusi. Huyu Morris Mzomba ndo ameenda naye sana mara tatu ya introduction, first phase dowry na second phase. Na nashukuru Mungu, yeye na Pastor Habel na juzi akaambatana na mzee wangu pale Patrick Chitai kwenda kwa hiyo sehemu ya pili ya mahari. Kwa hiyo leo wakapatana, walete huyu amlete mchumba wake hapa kanisa limjue.
Mambo ya harusi tutaambiwa baadaye, hata si mwaka huu, mwaka ujao. Lakini kwa leo tunajulishwa binti walienda wakaonana huko, wakamchokoza na wakakubaliana. Sasa mimi naomba uende ukamlete yule.
Mugige mkono simuyekeze, mwamini kumtaka maishani mote, sigwire nyuma sigwire upande, enda naye tu mpaka mwisho. Mugige mkono simuyekeze, mwambie kumtaka maishani mote, sigwire nyuma sigwire upande, enda naye tu mpaka mwisho. Akicheka cheka naye.
Haya, okay. Huo wimbo unaoimbwa leo ni siku ya kikwetu, na huo ni wimbo wa Kipokomo, kwa sababu Jackson ni Mpokomo, ni mtu wa kula ngwena huyu. Mnajua ngwena? Hawa ndio walaji wa ngwena huko. Wale wote mliokuja kwa upande wa Jackson, tusongee hapa mbele kidogo. Jackson, songea hapa. Dada, songea hapa kidogo, tosha. Wale mliokuja kwa upande wa Jackson, njoni huku, na mliokuja kwa upande wa dada mtakuja upande huu. Wale wote mliowasindikiza hao, njoni tafadhali, inukeni mje, tunawangoja sasa. Sijui oh, haya, nisaidie watoto, pangeni tu laini hapo, songeni tu hapo, mpange laini hivyo. Okay, nanyi pia laini yenu hapo. Huu ni upande wa Rebeka. Ah, ni Rebeka kweli huyu? Jina lake Rebeka. Oh. Mimi nataja kwa sababu ya Isaka, kumbe nimepata. Basi Rebeka huyu. Wameisha kule ninyi? Oh, na kule nako mmetuletea ngwena, mmekuja kwa wingi, sijui nani eh? Kuna Wataita huku pia hawakosi, wamekuja na mswara, kuja na mswara tutakula. Wapigeni makofi wageni wetu hawa. Basi kanisa, kwa siku hii ya leo, kijana wetu huyu ndugu Jackson ametuletea binti huyu ambaye kwa sasa ni mchumba wake bado, na Rebeka ni binti wa mchungaji, babake ni mchungaji huko juu. Kwa hiyo mama ameacha majukumu makubwa ili kufuata binti yake, ahakikishe kwamba tendo hili limetukia kwa heshima. Kwa hiyo tunashukuru sana kanisa kuwaleta mbele yenu leo ni ili tuzidi kuwaombea wapo ushauri unaofaa mpaka hatima ya safari yao ambayo ni mwaka ujao, kama Jackson alivyonidokezea mwezi na tarehe na saa tutaambiwa. Leo ni uchumba tu. Shaledi sijui kama yupo, Mama Lucia kama yupo aje tafadhali. Chairman wetu wazee yuko, kiti chake mara nyingi huwa kiko hapa hapa, kama hayupo tuna vice. Njoo hapa, huyu ni vice chair wa wetu sisi wazee, ama ukitaka vice chairman anaitwa William, na nimezaa mimi amezaa huyu pia amezaa Zakaria. Mama Lucia atakuja upande huu. Basi wageni wetu, huyu mama ndiye mwenyekiti wa mama na huyu baba ndiye Naibu wa mwenyekiti wa wazee. Mara nyingi si kwamba kijana akioa amefanyika mzee mara moja, lakini huwa ameanza hiyo barabara ya kwenda huko uzeeni. Ndio huwa tunapenda pokelewe na wazee. Alafu na huku nako ni hivyo hivyo, anapoolewa si kwamba amezeeka tena, lakini ameanza hiyo barabara. Sasa ni aende na mtu aonyeshwe njia ili afikie mwisho akiwa salama. Hawa walio nyuma ni mashahidi. Hawa ndio watawasaidia hawa maharusi kula keki siku hiyo na pilau. Kwa hivyo si ati mmesimama hapo ovyo ovyo. Maadamu mlizaliwa hii Septemba, mnatabiria hili tumbo la Rebeka nalo lizae Septemba. Tazaa Septemba. Makofi ya baba. So naomba microphone moja ili mama aongee kwa niaba ya upande huu, na huku nako ni nani ataongea kwa niaba ya upande wa Jackson? Okay, kule imekuangukia, usikatae, utaongea. Tunaanzia wapi? Huku ama huku? Ha? Ladies. Okay. Haya, mama wewe ni lady.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi zangu ni shukrani mchana wa leo nikisimama mbele zenu. Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku bado, lakini nasikia moyo wangu umepasuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini zaidi ya yote Mungu akaweze kunitia nguvu. Napenda kumshukuru Mungu mchana wa leo akufika mbele zenu kwa ajili ya kijana wangu. Sina mengi, nitakomea hapo. Amini kwamba jina langu nimejitambulisha. Mimi ndio mzazi wa kijana Rebecca. Mungu awabariki.
Amen. Huo
Habari zenu nyote.
nzuri.
Kwa majina naitwa Emily. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Hapa leo tumekuja kwa ajili ya Jackson, ndugu Jackson na dada Rebecca. Tumekuja kuwashikilia mkono kwa hii safari yao ya ndoa. Natumai Mungu atazidi kuwapatia nguvu na tutazidi kuwa pamoja muda wote huu. Asanteni na Mungu awabariki.
Baada ya hotuba hizo fupi, tunataka sasa kuomba. Mama Chairlady atamwombea binti na baba huyu atamwombea kijana Jackson wakiwa wamepiga magoti hapa, na sisi wengine wote tutasimama tunyoshe mikono huku kuwaelekea hawa maharusi watarajiwa. Karibu Jackson, piga magoti hapo. Karibu Rebecca, piga magoti hapo. Hata sisi tuliowasindikiza tuwanyoshe mikono, ni ishara ya kuwabariki. Wakati Mama Lucia anapoomba akimaliza, huyu mzee naye ataomba. Funga macho.
Baba wa mbinguni, kwa jina safi la mwanao Yesu Kristo, tunakuinua Mfalme, tunakuabudu, tunakutukuza na kusema wewe unastahili mchana wa leo. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya wakati na majira haya Mfalme, ambayo Bwana umewaleta watumishi wako Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya maisha ya Jackson, asante Bwana kwa maisha ya Rebecca pamoja na jamii zao ambao Bwana leo wametufanya kuwa mashahidi kwa ajili ya safari ambao wanaianza, safari ya ndoa. Wewe Bwana uliyesema kuna wakati wa kila jambo chini ya jua na makusudi yake. Asante Bwana kwa sababu imefikia wakati ambao wajoli wako hawa Bwana umewateua kuweza Bwana kuwa katika ndoa, wakaweze Bwana kuwa mtu mmoja. Mungu wetu na Bwana wetu, tunatambua ya kwamba kabisa bila wewe hawawezi. Mfalme, tunawasogeza kwako mikononi, mikono yenye uwezo, mamlaka na ushindi.
Tukikushukuru Bwana wa Bwana kwa umbali ambao umewatoa Mfalme. Asante Bwana kwa kila walezi ambao walipitia mikononi mwao. Tunasema Bwana wewe upokee utukufu. Na sasa Bwana tunakabidhisha uchumba wao mikononi mwako Jehova. Wanapoanza mchana wa leo Bwana, tunakuomba Bwana ukapate kuanza pamoja nao. Mtakatifu, kaendelee Bwana kuwafundisha na kuwaongoza, ukapate Bwana kujitukuza katika kila njia na kwa kila hali Mfalme. Ni kwa sababu anayo maandalizi ambayo yanayo mahitaji. Mungu wangu na Bwana wangu, tunakuomba ukaachilie baraka za kifedha ili wakaweze Bwana kutimiza. Shukuru Bwana kwa sababu wewe ndiwe upeanaye, ndiwe Jehova Jire Bwana maishani mwao. Nenda Bwana ukapate kutoa kwa utukufu na heshima ya jina lako. Tunanena ulinzi wako juu ya maishani mwao, Mfalme wa ajabu, tukipinga kila hila na vita vya Mungu Shetani kwamba havina uwezo wala mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, bali utawaficha chini ya mwamba wako imara, na hata Bwana watakapo tamatisha jambo hili mikononi mwako Bwana, sote tutakuwa na sababu ya kukushukuru. Asante kwa sababu mwaminifu na tayari Bwana umetenda kwa utukufu na heshima ya jina lako, na ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo aliye hai tumeomba na hata kuamini kabisa.
Amen.
Sasa asante Baba wa mbinguni, uliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nalitukuza na kuliinua jina lako Mfalme, sababu ya wakati na majira haya Bwana.
Yes.
Tazama Mungu wetu, ulijua kwamba wakati huu utafika, na leo Bwana umefika kwa utukufu wa jina lako. Hivyo basi na wakabidhi hawa ndugu zetu mikononi mwako Mfalme wa ajabu, ya kwamba Baba ukaanze nao hii safari tangu sasa, na ukazidi Baba kuwalinda na kuwatetea, ewe Mfalme wa ajabu, kwa sababu hakika bila wewe hawawezi. Wanakuhitaji kila wakati, kila dakika Bwana. Nenda Baba ukapate kuwafungulia njia zao, ili Baba wakafanikishe jambo hili kwa utukufu wa jina lako. Mfalme wa ajabu, tunajua kwamba wewe ndiwe ulianzisha jambo hili, na kwa sababu na damu yako Mfalme wa ajabu, na mkemea yule muovu ambaye atasimama.